Ibuka vuguvugu la wanaharakati likianzisha mchakato wa kutaka afisi ya upinzani kwenye serikali kuu na serikali za kaunti ibuniwe kupitia kwenye mageuzi ya katiba. Hilo linajiri wakati tetesi zimeibuka kwamba maafikio kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga yalilemaza makali ya upinzani humu nchini.
I, Raila Amolo Odinga.
Upinzani nchini Kenya unapotajwa, sura ya Raila Odinga hujitokeza kutokana na bidii na makali yake kukabiliana na serikali.
Weanza.
Ila maafikiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Machi yalitia butu makali ya upinzani nchini, Raila Odinga akiafiki kushirikiana na serikali, akifuatwa unyo unyo na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka.
Juzi mimi niliulizwa na mkuu wa African Union niwe kama balozi ya kuunganisha Afrika na kwa upande ya miundo msingi, na mimi nimekubali.
I think nitakuwa mtu wa mkono wa Uhuru kuanzia sasa.
Wawili hao wakiwaacha nyuma vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Mudavadi akiafiki kuwa upinzani umepigwa dhoruba na hatua ya Raila na Kalonzo.
The moment you enter government, you are gagged.
LOPPO, Lobby for Opposition.
Ni kwa msingi huo ambapo vuguvugu la LOPPO ama Lobby for Opposition linaloongozwa na aliyekuwa mbunge wa Garsen Danson Mungatana na Balozi Isaac Njenga limeanzisha mchakato kutaka mageuzi kwa katiba ili nafasi ya upinzani kwenye serikali kuu na zile za kaunti ijumuishwe.
The vision we have for LOPPO is the creation of an institutionalized opposition with the candidates and their running mates that contested either the presidential or the gubernatorial elections, and those that Kenyans have given the first runner-up position being honored and respected with the necessary constitutional positions to bolster the oversight functions at both the national and county levels of government.
Vuguvugu hilo likitaka watakaoibuka wa pili kwenye uchaguzi mkuu wa urais wateuliwe kuhudumu kama wabunge maalum na katika nafasi ya ugavana kama wawakilishi wa wodi maalum.
Members of parliament who are nominated are supposed to be special seats representing special interests. What much more special interest would be there than somebody who has the support of 7 million people supporting them for leadership position?
Right now, we have 12 nominated MPs. So all we are saying is that the guy who comes number 2 will automatically have a seat. So instead of having 12, they be reduced to 10. So there's no difference. They will be paid as MPs.
Kwa mujibu wa pendekezo la vuguvugu hilo, shughuli za afisi hizo za wakuu wa upinzani katika serikali kuu na zile za kaunti zitatengewa fedha maalum kutoka kwa serikali ya siku. Jeff Kirui, KTN News.